Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Naam, ndugu mpendwa mtazamaji, ikiwa bado tuko katika hali ya kueleza historia ya mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye si mwingine ni mama yetu Khadija. Jana ikiwa tulieleza namna alivyoacha kabila lake akamfata mumewe katika pango, na tukaeleza maisha ama miaka aliyokaa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukasema ni miaka 24, na tukasema alikufa baada ya kuondoka ami yake Mtume kwa siku 3, ama yanasema ni mwezi, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tukaeleza huyu mama aliishi duniani miaka 65 na alikuwa ni kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo uko na mimi tena, twenda kueleza huyu mama kabla hajakufa aliacha wasia akimwambia mumewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwa na mimi makini, wewe mama wa Kiislamu usikize wiswaya wa mama yetu Khadija akimwambia mume wake, na huu wasia ni muhimu muhimu sana. Huu ni wasia muhimu muhimu sana. Kwa hivyo insha Allah leo ndio tunakueleza waswayaha lirasuli sallallahu alaihi wasallam, wasia wa nana Khadija kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwa na mimi insha Allah. Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona mke wake amezidiwa, maradhi yamekuwa makubwa, wako kwenye pango, na nana Khadija alipoona hawezi tena, akamwita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanatarehe wanatuambia lamma ishtadda marad sayyidati Khadija, yalipozidi maradhi ya nana Khadija hawezi tena, qalat, akasema ya Rasulallah, ewe mtumi wa Allah, isma wisaya, sikiliza wasia wangu mimi. Alimwita na Mtume namna alivyokuwa akimpenda Khadija ajabu. Leo wangapi mke wako aweza akawa mgonjwa, hata akikuita ambia nitakuja baadaye, nisubiri kidogo, kuna shughuli inamaliza. Yani hakuna ihsani yote ambayo kwamba amekuwekea, ndio maana hata naye humpi time zaidi, hata akiumwa huna time na yeye. Lakini Mtume na Khadija wakati anaumwa hakutoka kandoni mwake, kwa sababu ni kipenzi chake. Na Khadija alipoona hali imekuwa kubwa, akamwambia ya Rasulullah, isma wisaya, sikiliza wasia wangu mimi. Awala akamwambia, hapa nataka uweke sikio lako, tunamzungumzia Mtume na Khadija. Akamwambia inni qasiratun fi haqqik. Alimwambia ya Rasulullah, inni qasiratun fi haqqik, mimi nimekuwa mpungufu katika kutekeleza haki zako Mtume. Yani nana Khadija anamwambia Mtume, nimekuwa mpungufu kutekeleza haki za mume zinazostahiki kufanyiwa kwako wewe ya Rasulullah. Fa'fu anni, nisamehe ya Rasulullah, nimekuwa mpungufu. Imma kuna siku niliteleza kwenye maisha yangu miaka 24 ya Rasulullah, basi naomba unisamehe. Haya maneno mke waweza kumwambia mumeo kuwa umekuwa mpungufu katika kumtekeleza haki zake? Nisamehe. Wengine hata kusema I'm sorry, nisamehe mume wangu, wengine wanaona kana kwamba amewekewa jabali Uhud kwenye mgongo wake, hawezi kusema nisamehe. Angalia mama wa Kiislamu, angalia mama wa umma, anamwambia ya Rasulullah, inni qasiratun fi haqqika, mimi nimekuwa mpungufu katika kutekeleza haki zako.
Fafa anni ya Rasulullah, nisamehe ewe Mtume wa Allah. Tusikize jawabu ya Mtume Muhammad kumwambia mkewe Khadija. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hasha wakalla, haiwezekani Khadija, haki gani umekuwa mpungufu nayo? Watu walinikatalia mali yao, na Khadija ukanipa mali yako. Na Khadija, Mola amenipa watoto kupitia wewe. Haki gani? Heshima ambayo kwamba ulikuwa ukinipa, ukinipumbaza. Hasha wakalla. Jamani, anayetoa wasia ni na Khadija na anayejibu ni Mtume Muhammad. Leo wangapi ama mwanamume gani akasema kweli mke wangu haki zote umezitekeleza? Bali mmoja akikusifia mke wangu yuko hivi, lakini ana mdomo mrefu. Mwingine atakwambia mke wangu yuko hivi, lakini ni mchafu. Mwingine atakwambia, yani utapata mtu atakuwa na ila, na pamoja kuwa amekuwa na ila ameifanya, anayejua si ombe msamaha. Lakini sisi kila mmoja anajiona yuko sawa, anamwambia hasha wakalla. Mtume anamwambia hasha wakalla, haiwezekani kuwa umekuwa mpungufu katika kutekeleza haki zangu mimi, ewe nana Khadija. Mtume akamwambia maraaitu minki taksiran, sijaona upungufu wowote nana Khadija kutokamana na wewe, sijaona upungufu wowote. Faqad balaghti juhdika, hakika umefikisha juhudi yako. Wataabti fi dari, umepata tabu. Angalia mtu anamwambia Khadija, umepata tabu kwenye nyumba yangu, watu wametuchukia baada ya kuwa mwanzo walikuwa wakitupenda, ukawa na subra, ukakubali yale maudhiko, lakini hujaachana na mimi. Tena mtu anamwambia ghayata taabi, tabu ambayo kwamba ilikuwa ni kubwa sana. Walaqad badhalt amwalik, hakika umetoa mali yako. Wasarrafti fi sabilillah, mali yako ukaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hauna upungufu wowote. Mwanzo alijitolea nafsi yake kwa ajili ya Mtume Muhammad, akatoa nafsi yake kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad, akatoa mali yake kwa ajili ya Mtume Muhammad, akatoa mali yake kwa ajili ya Mtume na kwa ajili ya umma ya Kiislamu, ama kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukiwa tunamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kumweka mbali Nana Khadija, hatuwezi kumweka mbali kipenzi chake mke wake Nana Khadija, kwa sababu aliplay pati kubwa kwa Mtume Muhammad kufikisha da'wa, kueneza kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na hii yafaa irudi kwa wake zetu, naswaha kwa wake zetu. Unalipi kwenye maisha yako umelifanya kwa ajili ya Allah? Wanawake sana huwa wanajifanya mambo ya dini wanayoweka kando kabisa, hayawahusu. Wewe umecheza play gani? Umecheza part gani katika kufanya jambo kwa ajili ya Allah? Zaidi wanawake walionalo, utapata mtu kazi yake ni kupika, kujipamba, kulala. Subhanallah, wengine hata swala mtu husahau. Subhanallah, mwingine ana uwezo wa kutoa zaka husahau. Subhanallah, mwingine hata kutoa sadaka, yani amefanya ile dini kama dini ya wanaume peke yake. Rudi ukasome tarehe za wake zake Mtume Muhammad, namna walivyoitumikia dini. Mmoja ambaye ndo wa kwanza ni mama yetu Khadija. Mtume mwenyewe anatoa ushahidi, amwambia badhalti amwalik, umetoa mali yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sote dunia mzima bila kumtaja Nana Khadija, Shekhe, Uislamu wako uko wapi? Kwa sababu ndo mmoja waliocheza pati kubwa kueneza kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na haya ni maneno Mtume anamjibu Nana Khadija akiwa kitandani amezidiwa na maradhi, kwa sababu alimwambia inni qasuratun fi haqqika fa'anni ya Rasulullah, mimi nimekuwa mpungufu katika kutekeleza haki zako, nisamehe Mtume wa Allah. Ndo Mtume akaanza kumjibu kumwambia, wallahi hukuwa mpungufu kwenye kutekeleza haki zako, umetaabika kwenye nyumba yangu, umetoa mali yako kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndo wasia wa kwanza.
Twende wasia wa pili ambao Nana Khadija anautoa kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia usika bihadhihi wa asharat ila Fatima, akamwambia ya Rasulullah, na kuhusiana huyo binti yangu. Khadija akamuishiria nani? Fatima, ambaye Fatima ndo mamake Hasan na Hussein. Fatima ni mke wake Ibn Ammi ambaye kwamba ni Ali bin Abi Talib. Huyu ni ibn ammi wa Mtume Muhammad. Akamwambia usika bihadhihi, na kuhusia na huyu kitoto changu ambaye ni binti yangu. Wa asharat ila Fatima, akamuishiria Fatima, fa innaha yatimatun fala yu'dhinaha ahadun min nisa'i Quraish. Yote Khadija anamwambia ya Rasulullah, nakuhusia na binti yangu Fatima asije akaudhiwa na wanawake wa Kiquraish, naondoka duniani waweza ukaoa wale utakawaoa mathalan wakaanza kumtesa mwanangu, na kuhusia Mtume Muhammad, binti yangu huyu Fatima asije akaudhiwa. Mtume alikuwa akimpenda sana Fatima, Fatima akimpenda sana. Leo angalia wewe mathalan, mfano mdogo tu, una mke ama umeoa mke amekupata na watoto, wale watoto waweza wakateswa wewe, wale watoto waweza wakapigwa, wale watoto waweza wakafanyishwa kazi. Kwa sababu gani? Sababu yule ambaye kwamba analea si mama yao. Miongoni mwao ambao kwamba Khadija aliyaona mbele, alimwambia kabisa mapema Mtume, usika bihadhihi, na kuhusiana na huyu Fatima, fa innaha yatima, maskini ni yatima, mimi naondoka bado ni mdogo. Fala yuudhinaha ahadu min nisai Quraishin, asiudhiwe na yoyote katika wanawake wa Makuraishi. Huo ndio ulikuwa wasia wa pili. Wasia wa tatu, Nana Khadija akamwambia Mtume, inni khaifatun min alqabri. Subhanallah, angalia anayeogopa kaburi, angalia anayeogopa kaburi, anamwambia Mtume, inni khaifatun min alqabri, mimi naogopa kaburi. Leo wewe mwanamke ulijiacha wazi, mtandao wote unaokujua kuanzia unywele wako mpaka kwenye unyao wako, kweli unaogopa kaburi? Mwangalie huyu mwanamke aliyetoa mali yake yote kwa ajili ya Allah, yeye anamwambia Mtume, inni khaifatun min alqabri, mimi naogopa kaburi. Uridu minka ridak, nataka hicho kishale chako. Anamwambia Mtume, nipe hicho kishale chako angalau nitazikwa nacho. Alladhi talbasuhu hina nuzuli lwahyi, nataka hicho kishale ambacho kwamba unakivaa wakati wahyi unashuka. Tukafini fihi, nikiwa navalishwa nguo ya kafan, basi niwe ntavaa hicho kishale. Faqama nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipoambiwa haya maneno akasimama, kwa sababu alikuwa ameketi. Wasallama ridaa ilaiha, kile kishale chake akakitoa akampa Nana Khadija. Fasarrat bihi sururan adhima, Nana Khadija akafurahi furaha ambayo kwamba ilikuwa kubwa baada ya kuwa amepewa kishale na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Nana Khadija ikawa safari yake imeishia hapo, akawa tayari atakana aogeshwe na azikwe. Lakini hizi ni wasia tatu ambazo kwamba alizitoa kwa Mtume. Wasia wa kwanza alimwambia nisamehe ikiwa nimekuwa mpungufu. Wasia wa pili alimuhusia kuhusiana na Nana Fatima, alikuwa bado ni mdogo. Wasia wa tatu alimwambia mimi naogopa kaburi. Mama zetu, dada zetu, mashanga zetu, turudi tusome tarehe za wanawake ambao kwamba ni bora. Tuache kutembea duniani kama wanyama, tuache kuishi duniani kama hakuna Mola, tuache kuishi duniani kana kwamba nyinyi mmeumbiwa hamna dini. Rudi usome tarehe za wanawake. Nyinyi mna ubora mkubwa sana mbele ya Allah mkishikamana na dini. Wanawake wamecheza pati kubwa kuhusiana na dini. Wewe jiangalie, ujipime, ujiulize umefanya nini katika maisha yako kwa ajili ya Allah. Kajipime, zungumza na nafsi yako na ujipime umefanya mangapi yenye kumuudhi Allah. Je, ukiondoka duniani kuna athari yoyote ya Kiislamu umeacha?
Je, ukiondoka duniani ama umeacha athari za kishaitani ziendelee? Haya ni masala kila moja ajijibu, ikiwa wewe mama wa Kiislamu, mama wa nyumba, kama Nana Khadija tunavyomweleza sasa, tueleza tu ihsani na mahaba na mawadda na athari ambazo kwamba aliziacha kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Basi falamma tufiyat Khadija, huyu Nana Khadija alipokufa, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawa sasa mtume amechukua kati, ameanza kumwandaa, wa ghasalaha, na akamuosha. Falamma arada an yukaffinaha, mtume sasa alipotaka kumvisha ile nguo sanda yake, habata al-aminu Jibrail, hapa ndo kuna furaha, akateremka Sayyiduna Jibril, waqala ya Rasulullah, akamwambia ewe mtume wa Allah, inna Allaha yuqri'uka salam. Hapo mtume ana huzni, mtume analia, ameondokewa na kipenzi chake Nana Khadija, ameondokewa na mtu ambaye kwamba alikuwa yuampumbaza, ameondokewa na mtu ambaye kwamba alikuwa ni namba wa kwanza wa kuelewa hali yake, akimtetea, akamliwaza na maneno mazuri, mtume akawa ni mwenye kumtulia. Jibrili akashuka akamwambia inna Allaha yuqri'uka salam, Mola subhanahu wa ta'ala hukupa salam, wa yakhusuka bitahiyati wal ikram. Akampa salamu ya pili sasa, akamwambia wayahusuka, na anakupa special salamu ambayo kwamba yenye heshima na utukufu. Wayaqulu lak, na anakwambia Mola wako, ya Muhammad, e Muhammad, inna kafana Khadija min indina. Jibril anamwambia Mtume Muhammad, Allah amesema kafan, sanda ya Khadija itatoka kwetu sisi, yani itatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaha, kwa nini? Fa innaha badhalat amwalaha fi sabilina. Kwa nini Mola alete salamu hiyo? Kwa sababu Nana Khadija ametoa mali yake katika njia yetu sisi. Fajaa Jibrilu bikafanin, Jibril akaja na kafan, na sanda ya kumfinikia mama yetu Khadija. Angalia raha iliyoje watu waliotumikia dini ya Kiislamu. Huyu si mwanamume, twazungumzia mwanamke, usijidharau. Waqala ya Rasul Allah, akamwambia e mtume wa Allah, Allah hadha kafanu Khadija, Mola amekupa hii kafan ni ya Khadija, hii nguo Khadija vishwe. Wa huwa min akfani aljanna, nayo ni nguo kutokamana na nguo za peponi, zile sanda za peponi. Ahdahu Allahu ilaiha, Mola amempa zawadi. Radhiyallahu anha wa ardaha. Tumzungumzie vipi Khadija upana wake? Tumweleze vipi Khadija ihsani yake, mawadda yake, kuitumikia dini mpaka amepewa zawadi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtume akachukua kafan kama ile, fakafanaha Rasulullah, mtume akawa mwenye kumfinika na kumfunga vizuri, biridaihi, kwa kishale chake asharif kitukufu, awalan, kwanza, wa bima jaa bihi Jibril, na kila ambacho kwamba amekuja nacho Jibril, fakana laha kafnani, basi akawa mwenye sanda mbili, fakafanu min Allahi wa kafanu min Rasulillah, akawa ana sanda kutoka kwa Allah na ana sanda kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani huyu alifinikwa na nguo ambazo kwamba zote zimetoka kwanza kwa Allah, pili kwa Mtume Muhammad, bimaana akawa haogopi tena kaburi, akawa mwenye kuzikwa na kuswaliwa na kuombewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndo mama yetu wa Kiislamu, tarehe yake imeishia hapa. Huyu ndo mama yetu wa Kiislamu. Tumeona tangu azaliwe, kukua kwake hakuwa na machafu. Leo umefikisha miaka 65, mama wa Kiislamu. Msichana umefikisha miaka 30 na miaka 25, jipime pime, umefanya nini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ukiondoka watoto wako wajukuu watakaa waeleze mama yetu alikuwa kadhaa, waeleze dada zetu walikuwa kadhaa. Jipime mwenyewe. Na turudini tusome tarehe za wanawake waliosoma zikasomeka. Tusome tarehe za wanawake waliotumikia dini mpaka Mola akaridhika. Bali dini si ya wanaume peke yake. Tusibaki majumbani tu tukapika tukajipamba tukawa na midomo mirefu tu. La, Turudi tusome tarehe za wake wa Mtume Muhammad sallam, tuone namna walivyompenda Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola pia naye akawapenda. Usichoke kunifuatilia, tutafuatisha mke wa pili baada ya kuwa Mtume ameondokewa na Khadija, kwa sababu wanasema Mtume alikawia kuoa mke mwingine. Kwa hivyo tutakuja kueleza mke wa pili ni nani. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.